Sasa kitabu cha Ufunuo sura ile hiyo ya 3 na ule mstari wa 8, kuna andiko pale anaandika. Nitasoma haya maandiko mawili na yatakusaidia sana katika jina la Yesu. Kwenye ule Ufunuo sura ile ya 3 utaona ni mahali ambapo anaandika kwa habari ya makanisa, yale makanisa yanaandikiwa barua mbalimbali. Ukienda kwenye mstari wa 8 utagundua kimsingi kuanzia mstari wa 7 utaona huu ni ujumbe ambao malaika anauachia kwa kanisa la Philadelphia. Utaona linapewa ujumbe huu kuanzia mstari wa 7 pale anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika. Maana yake ukienda huku juu utaona kila kanisa anaongea kwa habari ya malaika wa kanisa la Sardi, malaika wa kanisa la Philadelphia, malaika wa kanisa la Laodikia. Maana yake kumbe kila eneo ambalo Mungu amepanda kanisa yuko malaika ambaye anahusika na welfare ya mambo ya mahali hapo. Sio kama unanielewa. Na ninapenda andiko hili anaposema andika kwa malaika wa kanisa la lililoko Philadelphia. Mimi ninapenda leo tuseme Mungu atume kwa malaika wa kanisa la Dodoma Destiny City katika jina la Yesu. Sio kama umenielewa. Anasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, yeye aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi. Unapoona hilo neno aliye na ufunguo wa Daudi, uelewe maana yake aliye na ufunguo wa ufalme. Anasema yeye aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufunga wala hapana hafunguae, na yeye afunga, anasema wala yeye mwenye kufungua wala hapana afunguae, na yeye afunga wala hapana afunguae. Maana yake hapa anatambulishwa Yesu mwenye uwezo na mwenye funguo, ambaye yeye anapoamua jambo linakuwa liko hivyo. Maana yake mstari huu tu unatuhakikishia ya kwamba kumbe Mungu anaposimama kwenye nafasi na kuamua kufungua vitu kwenye maisha, kufungua malango, kufungua malango ya kibali, kufungua malango ya huduma, yeye anayo funguo, akiamua kufungua hayupo wa kufunga katika jina la Yesu Kristo. Na kwa neno hili ninatamka juu ya maisha yako na juu ya maisha yetu kama kanisa, malango yoyote ambayo Bwana atayafungua kupitia maombi haya, yeye anamiliki funguo za ufalme. Hayuko mwanadamu wa namna yoyote atakayeyafunga mbele yako katika jina la Yesu. Kama ungekuwa unapokea ungesema amen kwa jina la Yesu. Kibali ambacho Mungu atakifungua hayupo mwanadamu anaweza akafunga katika jina la Yesu. Yule ambaye Mungu ameamua kumtangaza, hayuko mwanadamu anaweza kumchafua kwa jina la Yesu. Yule ambaye Mungu ameamua kumpa neema, hayuko mwanadamu anayeweza kumtamkia laana. Kama yupo kwenye ibada hii, huyo mtu aliyepewa neema angesema amen nzuri kwa jina la Yesu. Anasema naye juu matendo yako, na tazama nimekupa mlango uliofunguliwa. Glory to God. Nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala haukulikana jina langu. Kwa hiyo unaona Mungu ana admit kitu kwamba huyu pia aliyefunguliwa hayo malango sio kwamba ana nguvu kihivyo. Ai, ninapenda haya maandiko. Sio kwamba ni mtu mashuhuri kihivyo, sio kwamba ana jina. Anasema kwa kuwa una nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Maana yake lile neno la unabii lililoachiliwa, unapoliweka na kulitunza, umempa Mungu access ya kufungua malango mbele yako bila kujali wewe ni mdogo kiasi gani, katika jina la Yesu. Ngojeni niwaambieni watu wa Mungu, ngojeni niwaambieni, tunaweza tukawa hatutoshi hivi kwenye mkono, lakini Mungu ndio anataka kuvitumia vinyonge. Si kama mnanielewa watu wa Mungu? Unajua wakati mwingine watu wenye sifa wakitumiwa na Mungu ni rahisi kuattribute sifa zao na kile Mungu anachokifanya. Mwae kuona ni rahisi kabisa mtu kusimama anasema kwa najua wengine tumejitunza, yani hatuna vitu vya namna hiyo kwa sababu ya maisha aliyonayo. Lakini sisi ninyi wenzangu na mimi mlioko hapa ambao mnajua isingekuwa damu ya Yesu, isingekuwa Yesu, isingekuwa Yesu. Sijui kama ninao washirika wa namna hiyo hapa ndani.
ambao anasema jamani, mimi mdogo, kama Paulo anasema mimi niliye mdogo kuliko mitume wote. Anaangalia anasema, lakini neema hii nilipewa nikawahubiri mataifa kwa habari ya siri ya utajiri wa Kristo. Sio kama unanielewa. Maana yake Paulo anachojaribu kusema pale, anasema mimi hata kwenye listi ya watu 12 waliotembea na Yesu sikuwepo. Mimi nimekuja kuokoka, Yesu ameshakufa, amepaa, lakini neema iliyoachiliwa kwangu nimefanya kazi. Anasema nalizidi kufanya kazi kuliko hao wote, si mimi bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Ninachokufundisha mwanangu, natamani moyo wako ufike mahali ukanyenyekea kwenye neema, ukajinyenyekeza kwenye neema, alafu neema itembee. Nakumbuka wakati naongea na yule mtumishi wa Mungu jana, nilipoongea kwa habari ya neema, nikamwambia namshukuru Mungu kwa habari ya neema. Akatamka neno moja la baraka, akaniambia kwa sababu umetambua neema ndiyo imekuweka hapo, endelea kukaa kwenye neema, uone neema itakachokifanya. Sio kama unanielewa? Na ndio maana wakati mwingine ni vizuri tuwe conscious na maneno ya vinywa vyetu, kwa sababu wakati mwingine shetani anaweza akatutega kabisa ili tujikwae, lakini yashukuriwe Mungu ambaye kwa roho wake hata tunapokosea bado huwa anatukumbusha, na anapotukumbusha tunarudi kwenye nafasi, na tukirudi kwenye nafasi, Mungu sio mwanadamu. Ingekuwa ni mwanadamu angekuwa alishazila. Sio kama unanielewa eh? Pale nilipokosea tu ingekuwa ni mwanadamu angesema sasa utaona. Utaona Jumapili, utaona kwenye maombi ya kesho, angesema hivyo, lakini ashukuriwe Mungu. Kwa hiyo unaona, nimetamani kukuonyesha ya kwamba kumbe kwenye ulimwengu wa roho kuna malango ambayo yakifunguliwa ndio huwa yanaachilia vitu fulani. Na tunapoongea kwa habari ya malango, tunaongea kwa habari ya baraka ambazo huwa zinaachiliwa kwenye misimu, zinafunguliwa, alafu zinaleta faida fulani kwenye maisha ya mtu. Umewahi kuingia kwenye msimu fulani ambao huo msimu uliachilia neema kiasi kwamba unatoka kwenye huo msimu ukiangalia unasema mwaka huu sitausahau. Maana yake kuna mlango fulani ulifunguliwa ukakuingiza kwenye kipindi fulani cha neema, na kile kipindi maana yake ukatembea katika neema kwenye yale malango, na Mungu akakupa neema kiasi kwamba ile kitu ikawa ni mark, ikawa ni alama kwenye maisha yako. Na ngojeni niwaambieni, ndio msimu tuliouingia huu, msimu wa Kairos tuliouingia, tutavuka. Ni kweli Mungu atatenda makubwa, lakini ninachokiona, tutaangalia tutasema Mungu anatenda, lakini ule mwaka yale mambo Mungu aliyoyafanya yalikuwa ni mambo ya ajabu na kushangaza. Ninaomba huo sio ushuhuda tu wa kanisa, ni ushuhuda wa maisha ya mtu binafsi katika jina la Yesu. You are about to see a greatest year of your life. Uko unatarajia kuona mwaka mkubwa na wa ajabu mno kwenye maisha yako. Kama unapokea sema amen. Lakini ni mpaka malango yanapofanyaje? Malango yanapofunguka, na Mungu anayefungua malango akakufungulia malango hayo. Sasa kwa nini tunaomba haya maombi? Nipeleke kwenye kile kitabu cha Wathesalonike, ile sura ya kitabu cha Wathesalonike, ile sura ya Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 18. Utaona sasa nimekwambia tunaomba maombi ya kufungua ama kufunguliwa malango ama kuiruhusu mbingu iachilie uwazi kwenye malango yetu. Utaona kuna kitu ambacho mstari wa 16 pale anaandika kitu, anasema mstari wa 16 anasema huku wakituzuia tusiseme kwa mataifa wapate kuokolewa, ili watizame dhambi zao siku zote, lakini hasira imewafikia hata mwisho. Kuanzia mstari wa 17 anasema lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa muda, kwa uso na si kwa moyo. Maana yake hapa Paulo alikuwa anaandika kwa kanisa la Thesalonike, akawa anaeleza hapa ni wakati ambapo ametamani kwenda kuwatembelea kwa muda mrefu hajatokea, na ndio maana anaandika anasema lakini ndugu, sisi ndugu tukiwa tumefarakana nanyi kwa muda. Anaandika tukiwa tumetengana. Kwa hiyo hili neno kufarakana, tafsiri nyingine natumia neno tukiwa tumefanyaje? Tumetengana nanyi kwa muda. Anasema kwa uso na si kwa moyo. Maana yake anasema ni kweli tuko mbali, lakini mioyo yetu iko karibu. Na ndio lile andiko watu wengi tunalichukuaga hapa, tuko pamoja katika roho. Ndio wengi tunachukuaga hapa wakati hatupo pamoja. Anasema na si kwa moyo, tukizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Sasa Kabla hujaenda mstari wa 18, hii ni shauku njema aliyokuwa nayo Paulo. Anatamani akawaone nyuso zao, ili sio tu awaandikie, lakini awafundishe na kuyafafanua yale anaandika. Lakini angalia mstari wa 18, kuna kitu cha ajabu anaandika. Anasema, kwa hiyo tulitaka kuja kwenu. 1 2 3, kila mtu soma ubaoni. Anasemaje? Tulitaka kuja kwenu. Ehe, naam, mimi Paulo. Ehe. Huyu ni mtume Paulo. Paulo the apostle anaelezea nia yake ya kwamba nilitaka kuja mara kwa mara, sio Mungu akaingilia kati. Na ndio maana ukisoma vizuri kitabu cha Matendo ya Mitume ambacho kinaandikwa na Dr. Luke akiwa anaelezea safari za kitume za Paulo, na ukasoma vizuri kitabu cha Luka na ukasoma vizuri hapo, utakuja kuelewa hili andiko sio bahati mbaya. Maana mara kadhaa Paulo kwenye Matendo ya Mitume ametaka kwenda Yerusalemu, Mungu akamzuia. Roho wa Mungu akamzuia. Mara kadhaa Paulo anataka kwenda Yerusalemu, kwenda kwa Wayahudi kufanya kazi. Biblia inasema kuna wakati akapita kwenye nyumba ya nabii mmoja, ya mtu mmoja alikuwa na mabinti zake nabii. Alipokaa mule ndani, kuna binti mmoja akajifunga kwenye mkanda, akaanza kutabiri kwa mambo yatakayomkuta Paulo kwamba ataenda kupigwa, akimzuia kwa Roho wa Bwana. Maana yake kumbe kuna vizuizi, wakati mwingine huwa ni Mungu, lakini sio kila kizuizi ni Mungu. Na ndio maana anaandika Paulo, anasema mimi Paulo nalitaka kuja tena, sio mara moja, mara kwa mara, lakini shetani akafanyaje? Kwa hiyo kuna milango huwa haifunguki kwa sababu majira yake bado. Hilo jambo la kwanza. Kuna milango huwa haifunguki kwa sababu Mungu bado anakutengeneza, na hiyo ndio majira bado. Mungu bado yuko anakutengeneza ili utakapoingia kwenye yale majira uingie kama mtu ambaye uliandaliwa, ukapikika na ukafanyaje na ukaiva. Kuna milango mingine ni Roho wa Bwana akiwa na hekima yake na makusudi yake mwenyewe anaifunga, lakini sio milango yote inayofungwa. Sio kila kinachotokea ni kusudi la Mungu kucheleweshwa. Kuna kucheleweshwa kwingine, kuna kuzuiwa kwingine, ni kuzuiwa kwa adui. Na ndiyo sababu lazima tusimame kwenye nafasi na tumwambie Bwana, kama kwenye malango yangu, kwenye eneo langu la ukuu ninalotaka kuliendea, bado kuna vitu havijafunguka, na sio kwa habari ya majira, sio kwa habari ya Roho Mtakatifu, ni shetani amezuia. Unayo nguvu na neema ya kusimama kwa mamlaka ya jina la Yesu na kumkemea na kumwambia shetani, achia njia yangu nipite niende kwenye destiny yangu kwa jina la Yesu. Na hichi ndio kinachotokea mara nyingi. Na ngoja nikwambie, mimi unayeniona ni shuhuda wa namna maombi ya kujidhabihu yaliyofungua milango ilipofunguliwa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati fulani Mungu akanipa neema kwenda kuhudumu kwenye conference fulani. It was an international conference. Ilikuwa na speakers kutokea Tanzania na nje ya Tanzania mbalimbali, na Mungu akawa amenipa neema. Hapa Tanzania walikuwa kwa wazee wale wa imani kabisa, ma archbishop. Mungu akawa amenipa neema katika ile timu ya Watanzania waliokuwa na hudumu, na mimi Bwana nikajikuta nimo ndani. Watu wa neema ya Mungu tunajikutaga tumo, umeingiaje hujui mwanao, ila umo. Sio kama unanielewa. Sio kama unanielewa. Haya mambo sio ujanja. Yaani kuna wakati unaangalia panel ya speaker wanaotajwa, mtu ana makanisa karibu 300 aliyofungua. Panel ya speakers wanaotajwa, alafu unaona kwenye TV wanasema na Pastor Fred Msungu kutokea Dodoma. Fiu, unajiuliza mwanangu nimetoboaje hapa? Neema inawafanyaga watu wanatoboa. Katika jina la Yesu, kwa neema hiyo utajikuta, nasema hivi, utajikuta, nasema hivi, utajikuta mahali ambapo utajiuliza nimefuata nini hapa, lakini ni neema ya Mungu imekupeleka. Sema amen. Sasa kwenye ile conference tulikuwa wengi, wahubiri wengi, Watanzania walikuwa kama watatu, wengine kutoka Kenya, wengine kutoka mataifa mengine. Sasa yule mhubiri aliyekuwa ametoka Kenya, kumbe yeye kuna aina ya wahubiri ambao anawafahamu wa Kitanzania.
Na hii sisemi vibaya, lakini hii ndio sababu mimi namwamini Mungu mwaka huu. Ngoja tu niwaambieni, sikuambia, nawaambia, namwamini Mungu mwaka huu tutakuwa tuna kipindi kwenye one of the main streams hapa Tanzania cha TV. Sijui hela zitatoka wapi, sijui itakuwaje, lakini imani yangu nilionayo tunatakiwa kuingia. Kwa sababu gani? Wakati mwingine tumewaachia watu wa hivi hivi, kwa hiyo ndio wanao represent taifa huko nje. Sio kama mnanielewa hichi kitu ninachokisema, eh? Kwa hiyo mtu akifikiria Tanzania, kitu anachojua kuna aina ya wahubiri ndio wanaowajua kwamba ni Watanzania. Lakini ngoja nikwambie, ndio maana mimi napoona Mungu anapoanza kuinua sauti za vizazi vipya, kizazi kipya, vijana wanashika hatamu, wanaenda wanakaa kwenye nafasi, nasema haya ni majira yamefika katika jina la Yesu. Mtu yoyote mwenye sauti, hata kama anaongea pumba, ila kama sauti yake imewekwa juu ya kiango, usimdharau huyo mtu. Kweli inayosemwa sirini na uongo unaosemwa hadharani, uongo unaosemwa hadharani unaweza ukashawishi watu. Sio kama mnanielewa? Kuliko kweli inayosemwa sirini. Hatuwezi tukawa tunasema unajua hiyo sio, no, lazima uongo na kweli vipimanishwe, sio kwa maneno. Uongo ukae hapa, kweli ikae hapa, alafu watu wa Mungu waamue ipi kweli ipi uongo. Tuache kutoka mapovu kutaja majina ya watu kwenye madhabahu. Sio kama unanielewa? Tuache kutaja majina ya watu ya kwenye madhabahu. Tuhubiri kweli, lakini pia tumwamini Mungu ya kwamba kweli pia ikakae kwenye platforms, alafu watu uone nini kitu kinachotokea. Yule mhubiri akaniambia kitu cha ajabu sana, na nafikiri alikuja pia kwa kujiamini sana. Kahubiri session zake, Mungu akatupa neema pia kuhubiri. Tulipokuwa hotelini, tulikuwa tumefika hoteli moja jioni, wakati tunapata dina, akanishika mkono akaniita pembeni, akaniambia, mtumishi wa Mungu, wewe ni Mtanzania? Nikamwambia ndio, mimi ni Mtanzania. Unatokea wapi? Nikamwambia natokea Dodoma. Akaniambia neno moja, nadhani ni vizuri ukipata kipindi cha TV. Unajua lile neno lilikuwa ni neno moja, lakini kwangu mimi lilizungumza maneno zaidi ya 1000. Nikatafakari, nikasema huyu ametumia hekima kubwa sana kuniambia ya kwamba kuna aina ya vitu nilivyokuwa navijua vinatokea Tanzania, lakini naviona vitu vingine. Alitumia hekima kubwa sana kusema. Nikaliweka lile neno moyoni. Nikaenda kwenye conference nyingine mahali fulani, nikakutana na mtumishi mwingine tena wa Mungu. Tulipokutana mara ya kwanza tukasalimiana, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nakusikiliza sana, ila kila nikikusikia ninasema moyoni mwangu, huyu mtu neema aliyoibeba na watu wanaomsikiliza ni vitu viwili tofauti. Kuna kitu natamani nikichimbe ndani yako uelewe. Akaniambia ukweli, akaniambia, mtumishi wa Mungu, una neema ya fundisho lakini hauna ushawishi mkubwa kulingana. Mimi sinaona watu wananifahamu na ubiri wao, lakini ananiambia ni unachofundisha na platform ulionayo hapana. Aliniambia hivyo kwa masikio yangu. Nikasema kwa hiyo kumbe kuwa na kitu ni jambo moja, lakini kutokea mbele ya watu na kitu ni jambo jingine. Na ndio sababu Biblia inaandika sio wenye mbio wanaoshinda katika michezo, sio watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye hekima wapatao chakula, lakini wakati na bahati vinawapataga wote, wenye mbio wasio na mbio, wenye hekima wasio na hekima, wenye ufahamu wasio na ufahamu. Aliye wa kwanza kuingia kwenye kisima kilichochibuliwa anapokea hata kama hajui. Na ndio maana utabaki kusema wale hawaimbe vizuri. Ishu sio kuimba vizuri mwanangu, ishu majira, milango ilipofungukiwa, nani alikuwa wa kwanza kuingia? Sio kama mnanielewa Destiny. Utaacha kusema pale kazini kwako, unajua mimi nina profession, mimi nimeso. It is not about your degrees, mom, na thermometers sijui na nini. Sio kwa habari ya masters, sio kwa habari ya hivyo vitu. Namshukuru Mungu amenipa neema, nimekaa darasani, nimesoma. Kwa hiyo sikwambie, lakini sio kwa habari ya masters. Kuna watu hawana shule moja lakini wametoboa. Hawa hapa, hawa hapa. Malango yanapofunguka Adui anawazuiaje watu? Paulo anasema shetani anizuia. Wakati mwingine adui anawazuia watu kwa kuwapiga upofu wasijue majira sahihi ya kudive. Adui anawazuia watu, wanapata uoga, wanapata visingizio vya kwa nini nisifanye. Na ndiyo sababu yule mgonjwa aliyekaa kisimani kwa miaka 35 kwenye kisima cha uponyaji na haponi, na kina milango mitano. Anasema kina matuo mangapi? Matano. Malaika anapokuja kutibua maji, wa kwanza kuingia. Kwa hiyo ninachojaribu kukuonyesha ya kwamba milango inapofunguliwa, wanaoingia kwa nguvu, wanaoingia kwa kutafuta ile timing ya majira. Na ndio sababu unapoona neema, neno la Mungu limeachiliwa kwenye maisha yako, kuna kitu amekisema. Usiangalie jirani amepokeaje. Sio kama unanielewa? Maana tatizo la Wakristo wa Pentekoste tunaangaliaga, tunaenda kwa mkumbo ya kwamba unajua sisi no. Maisha ya hatima hayana sisi, yana mimi. Mimi neno hili niuma sana. Na wakati huo nilikuwa natembea, haya mambo ya kifamilia. Unaniruhusu nikwambie kidogo, tuombe Mungu eh? Haya ni mambo ya kifamilia. Ndio raha kuja kwenye ibada za kifamilia. Ibada ya maombi ni ibada ya nini? Ya kifamilia. Haya mambo nisingeweza kuyaongea Jumapili. Kuna wakati nilitembea na fedha shilingi ya Kenya kwenye wallet yangu kama wiki mbili. Nilipokutana na yule ndugu aliponiambia kile kitu, na ninajua Mungu yeye Mungu ameshamfungulia. Yaani kesho yuko Marekani, kesho yuko Kenya, kesho yuko Kongo. Na baba wa watu mnyenyekevu, yuko simple, hana injili za mbwembwe, hana nini, yeye anahubirigi tu mambo yake, mtacheka mwanzo mwisho, very humble man of God. Lakini wewe, sisi wengine tunahubiri mpaka tunataka kupaa namna hii, na umekaa hapo hapo Kinyambo extension. Nyewe watu sijui kama mnaelewa. Nilipojuaga siri hii, ndio namna ambavyo Mungu alinifungulia Tanzania. Sio kama unanielewa. Aliponiambia yale mambo, nikasikia tu rohoni mwangu sasa hivi ndio saa ya kuitumia ile sadaka. Nikachukua ile sadaka, nikamwambia mtumishi wa Mungu, hii sadaka ni ndogo sana, lakini hii ni shilingi ya taifa jingine ambalo mimi bado mlango wangu haujafunguka. Ninakupa, niombe. Subiri. Kama Mungu ni mwongo, tujipe muda. Akaniwekea mkono, akaomba sana, akaomba sana, akasema katika jina la Yesu Mungu ataifungua mipaka kwa ajili yako. Nikasema amen. And guess what? Ninaisubiri mipaka ifunguke. Mimi nina mialiko ya nje ya nchi, lakini haitokei. Unajua kuna wale watu wakikuona wanakumbuka, da pastor, Kenya tunakuhitaji sana. Kenya tunakuhitaji. Alafu unasubiri sasa aseme tarehe. Anakuambia pastor tutawasiliana. Alafu anapita hivi. Ndio hicho Paulo anachoandika, anasema mara kwa mara nilitaka kuja lakini shetani akani, nina mialiko ya Kongo. Sio kama unanielewa? Umewahi kuona, umewahi kukufika kwenye mahali, najaribu kukuonyesha maisha yangu binafsi, ambako watu wanakukubali na kipawa na karama na ujuzi ulionao, lakini for some reasons hawakuiti kwenye kazi. Kwamba yani tungepata mtu mwenye moyo kama wewe, nchi ingekuwa mbali. Alafu unaona mbona kama sasa ndio mlango umefunguka sasa, unaanza kujiandaa, semeni basi. Kwa hiyo mlikuwa mnasemaje? Alafu anakuambia lakini tutawasiliana. Imeenda hiyo. Ndio Paulo anaandika, anasema mara kwa mara nilitaka kufanyaje? Nilitaka kuja kwenu lakini adui akanizuia. Wakati mwingine wale waliobeba hatima zetu, shetani akishindwa kukupiga wewe, kukuzuia wewe, anaweza kuwazuia watu ambao walitakiwa kusimama kama kiunganishi chako na kesho yako. Na ndiyo sababu leo tutawaombea wote waliobeba majibu ya maswali yetu, waliobeba neema kwenye maisha yetu, wote ambao inabidi watumiwe na Bwana wasipate usingizi waliko kwa jina la Yesu.
Hayo maombi, mko hapa mtanisamee, lakini hayo maombi ndiyo yaliyomhamisha mke wangu akiwa mfanyakazi wa umma kwa miezi 3, akahama Lindi akaja Dodoma. Ninachokufundisha, kuna mambo wakati mwingine tunazuiliwa, sio kwa sababu Mungu hataki, ila adui amesimama kwenye mlango anatuzuia. Na ndio sababu lazima kama watoto wa Mungu tunapoielekea Kairos, haitakuwa ili isiwe wimbo tu, lazima tujue kuna vitu namna gani ya kuviombea. Na ndio maana wakati Roho wa Mungu ananipa maombi haya saa 7 usiku, niliamka nikaanza kuomba, maana nikakumbuka mambo mengi, nikakumbuka vitu vingi ambavyo viko pending, ambavyo vinatakiwa. Nikasema hii lazima tukashirikishane na wanafamilia, maana ninajua wengi tumezuiliwa, lakini kwa jina la Yesu ninasimama kwenye madhabahu kwa integrity ya neno la Bwana, natangaza lolote ambalo limezuia maisha yako, limezuia usifike pale unapotakiwa kufika, katika jina la Yesu Kristo. Leo kwenye madhabahu Bwana anakwenda kufanya njia pasipo na njia katika jina la Yesu. Ninatangaza Mungu atafungua mlango wa baraka kwenye maisha yako ambao umekuwa ni mlango mgumu na ngome kwa muda mrefu, kwa jina la Yesu. Ikiwa ni malango ya kibali, ninatangaza yafunguke. Ikiwa ni malango ya kumiliki, ninatangaza yafunguke. Ikiwa ni malango ya kiroho, ninatangaza yafunguke. Ikiwa ni malango ya kifedha, ninatangaza yafunguke. Malango ya kihuduma, ninatangaza yafunguke katika jina la Yesu. Mungu akuwekee watu wa kukusaidia mahali penye ugumu kwa jina la Yesu. Mahali ambapo wengine walikwama, Mungu akatume mjumbe kwa ajili yako atakayesimama na kukusaidia na kukushika mkono na kukupeleka mahali unapostahili kwa jina la Yesu. Ninatangaza kwenye madhabahu, yoyote anayetakiwa kukushika mkono kwa niaba ya Bwana anakuja majira haya katika jina la Yesu. Ninatangaza ya kwamba utapokea simu ya habari njema kutoka kwa watu waliokusahau katika jina la mamlaka la Yesu. Ninatangaza kwenye madhabahu, Bwana atafanya njia pasipokuwa na